Sekta ya madini ni miongoni mwa sekta muhimu duniani na hutajwa kuongeza uchumi kwa kasi iwapo wachimbaji watafuata taratibu na kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi. Awali, wachimbaji wengi wa madini nchini walitumia uzoefu katika uchimbaji wa madini na uuzaji wa madini usiozingatia vipimo maalumu, hali iliyopelekea serikali kukosa mapato, wachimbaji kuwa na maisha duni kutokana na soko ambalo si la uhakika, kudhulumiwa mali zao na wanunuzi walanguzi waliokuwa wakijipangia bei zao. Baada ya serikali kuja na mwarobaini huo, hapa wachimbaji wanaelezea hisia zao kwa hali ilivyo sasa baada ya uwepo wa soko la madini.
Tunaipongeza na tunashukuru na tunahisi kama utaratibu ulichelewa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunauza kwa watu mbalimbali kwa masoko tofauti, labda nyumbani kwa mtu, kwa hiyo simu ulikuwa ni mkubwa wakati mwingine.
Kwenye usalama hata wa mali ulikuwa hauna urafiki sana kwenye utaratibu wa mali. Awali huko nyuma mtu anaweza kataja bei yake na huyu bei yake.
Baada ya serikali kuja na mwarobaini huo, hapa wachimbaji wanaelezea hisia zao kwa hali ilivyo sasa baada ya uwepo wa soko la madini.
Sasa hivi tunapewa bei elekezi, kwa hiyo tuna uhakika wa bei tofauti na zamani ilivyokuwa kwamba kila mtu anakuwa anajipangia bei yake.
Kwa sasa hivi tunanufaika sana kwa hata mfano sasa hivi soko hili limewekwa ulia, hata mtu awe na gramu 2 polini atatoka nayo kule ataileta hapa, hawezi kukimbiza kupeleka sehemu nyingine.
Emmanuel Mwakibinga ni mmoja kati ya wanunuzi wa madini binafsi. Anasema awali hawakuelewa mlengo wa serikali na hapa anazungumzia faida za uwepo wa soko hilo.
Yani ataleta dhahabu yake, yani amekatwa kila kitu, hana mashaka. Kwa hela yake anapata sio kwa njia ambazo sio sahihi.
Mhasibu wa wilaya hiyo Gamba Isaac anafafanua kabla ya kuanzishwa kwa soko hilo halmashauri ilikusanya kiasi gani katika madini.
Za 2018-19 tulipanga kukusanya zaidi ya shilingi milioni 3, lakini tulichokusanya ni shilingi milioni 4,992,000.
Je, ni kiasi gani kimekusanywa kwa sasa?
Lakini kwa mwaka wa fedha 2019-20 tarehe ya 27 tulikuwa tumekusanya zaidi ya shilingi milioni 41.
Moja ya faida ya soko la madini katika wilaya hii ni kwamba wachimbaji wadogo wengi wameweza kunufaika, lakini pia kuwa na soko la uhakika linalopima kiwango cha dhahabu kwa uhakika. Kutoka hapa wilayani Songwe mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobias, TBC.